Alipokuwa anasema kwamba anaingia katika uongozi, alisema kwamba anapoweka Biblia chini maisha wa Kenya itakuwa poa, lakini sasa mambo imekuwa ni tofauti. Mambo uchumi imekuwa juu, mafuta imekuwa juu, maisha ya watu imekuwa juu, biashara pia imerudi chini. Hatukutarajia kwamba itakuwa namna hii. Watu sasa wanalia, hata kusomesha watoto sasa na wazazi wengi wanalia, hawawezi kusomesha watoto wao. Kwa ajili gani? Serikali inawafinya. Tumefinywa mpaka tumekamatwa, hata hatuwezi pumua. Tumefinywa mpaka sehemu zetu za nyeti, mpaka tumeona mambo yamekuwa magumu. Tungeomba serikali isaidie wananchi wa Kenya, waangalie vile watapunguza mambo ya Wakenya, waangalie vile wataangalia maisha ya Wakenya. Walisema kwamba hii maisha ni ya watu ambao ni watu ambao ni watu ambao ya chini. Tulidhania kwamba ni mama mboga, kumbe ni mama mbogwa. Tulikuwa tunaambiwa kwamba maisha itakuwa ni mamboga, watu wa bodaboda, watu ambao hawawezi, lakini mambo imekuwa ni tofauti, si vile watu walikuwa wanatarajia. Sasa watu wanalia, watu wanaona kwamba mambo si ya kawaida katika maisha yao. Na hii kitu ambao walisema kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Sasa tunadhania kwamba akasema kwamba si uchawi ni maombi. Sasa imekuwa si, sasa tunaona sasa watu tunasia hata si maombi tena. Imekuwa mambo ambayo ni tofauti. Tungeomba serikali iangalie maisha ya Wakenya, iangalie vile itapunguza maisha ya Wakenya. Pasipokuwa hivyo tunaona kwamba mambo itakuwa mabaya.
Isipokuwa unga iko chini na mafuta iko juu, wenye unga tena wanapandisha unga. Sasa jambo ingine inakuja chini, ingine inainuka juu. Sasa juzi unga ilikuwa chini, sasa imeinuka, watu wanasema gari ziko, mafuta iko juu. Na kila kitu inatumia mafuta ndio ifike. Ngana, gari inakula nusu, mimi na yenye inanibakishia tu chakula, lakini siwezi lipia mtoto shule. Lakini kwa hiyo serikali ingine nilikuwa naweza kujipanga vizuri, nalipia watoto shule na hii mboga yangu na ninafanya mambo hiyo ingine.
Majina mimi naitwa Michael Muhoro na mimi huwa na operate kazi ya matatu hapa town, hapa Nakuru town. Saa hizi tuko na shida sana kwa vile mafuta inaendelea kupanda juu, na tunaomba hii serikali yetu kama kuna subsidy yenye inaweza kuja kwa mafuta ituwekee subsidy kwa mafuta, kwa sababu kwanza abiria wenye tunabeba hawana pesa, wengi wao hawajafika hata saa zingine unawauliza, unasikia mtu anataka kulipa bei yenye haistahili hata kidogo, na mafuta bado inapanda bei.
Ongelea kuhusu mafuta. Hii story ya mafuta, venye tunashinda tukiongezewa mafuta leo, mwezi ingine, kila siku, hii mambo inatuumiza sana. Unapata tulikuwa tunana na mshahara ya 600, sasa unapata saizi hata wewe na mshahara unaona na 100. Hii sasa tunaomba hii serikali ya Ruto tafadhali. Mlituambia ni hasara, ni hasara. Sasa mtusaidie hii mafuta hata irudi chini. Juu watu tunaumia, unapata umefungiwa nyumba. Sasa watu hata saizi sasa watu hatulali kwa manyumba, tunalala kwa magari ndani. So tunaomba hii serikali tafadhali. Story ya mafuta kabisa. Hata hatutaka mambo zingine hatutaki. Mambo na story na mafuta. Watu waangalie hiyo side ndio at least hata hii sekta ya matatu na sisi tuendelee kujimudu. Kwa maana huwezi tuambia mambo ni bottom up, uinue conductor aende upande ya juu, ili hali unamfinyiria anarudi upande ya chini. Unataka kumuinua aende alale kwa nyumba ndani, sasa unamfanya analala kwa magari. So tunaomba tu serikali tafadhali, mambo ya mafuta mtu angalie.
Lakini wakati tulipokuwa tunachaguana tulikuwa tumepromisiwa tutakuja kuangaliwa kwa njia ya juu, lakini kwa saa hii mimi hata siyuko kazi, sababu hii mafuta yenye inauzwa ya pikipiki hauwezi ukabeba mtu ukapata kitu, sababu watu wote wanalia, serikali na inawaumiza, haiwaangalii. Mimi kama mwana bodaboda saa hii hata nataka nitafute kazi ya kufanya, sababu pikipiki hainisaidii. Lakini wakati tulipokuwa tunachaguana tulikuwa tumepromisiwa sisi kama wanabodaboda vile tutakuja kuinuliwa, lakini hiyo kuinuliwa mimi sijawahi ona hiyo kuinuliwa na macho yangu. Kama saa hii wanabodaboda hata wenye walikuwa na pikipiki za loan wote wamenyang'anywa, sababu hawezi kulipa.
Ni kazi gani utafanya ukiwa mwana bodaboda, ama ni customer mgani mwenye utapata mpya atakulipa pesa ndio uweze kuweka hiyo pikipiki mafuta? Kwa hivyo kwa saa hii sisi kama wanabodaboda hatuyuko kazi, tunaamka asubuhi tunakuja hapa town, lakini ni kukaa tu, sababu customer akikuja kwa pikipiki yako umwambie mahali alikuwa naenda na shilingi 50 ni 80 bob ama ni 70 bob, hawezi enda, anakataa kuenda. Sasa saa hii sisi tuyuko kazi, tunakuja tunakaa hapa, jioni ikifika hata kitu ya kurudi nyumbani na watoto, ya kurudi nyumbani ndio upelekee watoto hakuna. Lakini wakati tulikuwa tunachaguana, si tulikuwa kazi.
Na ndio tuliipigia serikali kura ndio izidi kutuinua, lakini kwa saa hii hao ndio wametuangusha. Hao wamama boda, wamama kibanda walikuwa wanatajwa na wana bodaboda walikuwa wanatajwa, mimi naona walikuwa wanatajwa wakuja waadhirishwe, lakini kwa saa hii hata kura leo irudiwe, sidhani hata anaweza pata kura hata nusu ya ile yenye alipata wakati tulimchagua, sababu hatumuoni kama president, tunamuona kama mtu wa kuja kutuumiza. Saa hizi tu yuko kazi, saa hii tumekaa hivi, watu walikuwa kazi, saa hii sisi hatuyuko kazi kama wana bodaboda. Sidhani labda wenye wako kazi, labda wenye wako kwa maofisi, sababu kila kitu kimepanda. Kama ni unga tulikuwa tunaambiwa itaanguka kwa siku 100, hiyo unga mimi sijawahi patana nayo. Na kama kuna mtu anajua mahali inauzwa, akuje aambie watu wa bodaboda mahali unga inauzwa bei ya rahisi ni mahali fulani, sababu tunatafuta, yani tunatafuta kwa njia zote, lakini tujapata maisha kama ile yenye tuko nayo saa hii. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona umaskini kama ile yenye iko kwa hii serikali.